Walikuwa kwa ana nuksi, watu kwa hampendi kabisa hata kumuona. Watu wanamchukia. Yeye ndio alisababisha ugomvi wa CLOUDS na Diamond. Yes ndio alisababisha. Yes ndio alisababisha. Mbona hilo aliongelei? Yeye ndio alisababisha ugomvi wa CLOUDS na Diamond. Yeye ndio alisababisha.
So far tumezungumza na watu mbalimbali kuhusiana na kile ambacho alikizungumza Harmonize kupitia waandishi wa habari, na tunafahamu kila mmoja alikuwa na maoni yake kuhusiana na hayo yote ambayo Harmonize ameyazungumza. Sasa tulijaribu kuzungumza na watu ambao wanapatikana pale Wasafi WCB, umeelewa bana, nao pia walikuwa na ya kwao ya kusema, kama ambavyo umemsikia Juma Lokole naye ametoa ya moyoni, ameshusha jumba bovu kwa kile ambacho Harmonize ameweza kumtuhumu Diamond Platnumz kwamba hana tabia nzuri, tabia zake ni tabia fulani hivi ambazo hakuna mtu ambaye anaweza akalizika nazo. Alizungumzia mambo mengi sana kuhusiana na yeye kuondoka pale kwenye record label ya WCB, lakini pia akazungumzia mateso, manyanyaso ambayo aliyapata akiwa under record label ya WCB. Sasa Juma Lokole ametusanua mambo mengi sana, lakini pia sio hayo tu, hayo ambayo umeyasikia kuhusiana na ugomvi wa CLOUDS pamoja na Diamond Platnumz ni moja kati ya ugomvi ambao umekuwa ukizungumziwa sana. Tulimsikia pia hata Babu Tale naye aliweza kuzungumzia na kusema kwamba unatamani kufahamu sababu ni nini hasa, yani sio tu kuanza kupiga nyimbo zao, yani nyimbo za WCB, nyimbo za wasanii ambao wanapatikana kwenye record label ya WCB, ila wanataka kufahamu sababu ni kwa nini imesababisha wao kuacha kupiga nyimbo zao. Hilo ndio jambo ambalo wamekuwa wakilililia sana. Sasa Juma Lokole hapa anatuambia kwamba chanzo kikubwa cha ugomvi wa CLOUDS pamoja na Diamond Platnumz ni Harmonize. Lakini pia nikurudishe tu nyuma, Diamond Platnumz aliwahi kuzungumza kwamba CLOUDS ndio walikuwa wanamtaka Harmonize kwa ajili ya performance sehemu fulani kwenye show ambayo Harmonize alitakiwa akaperform, na Diamond Platnumz akawa amekubali kumwachia Harmonize akaperform, lakini akawa amewapa condition tu CLOUDS kwamba waweze kutoa baadhi ya mavazi, unajua zile dancers wapendeze na vitu kama hivyo. Hasa CLOUDS wakashindwa kufikia hayo makubaliano, na ndicho ambacho kilipelekea msanii Harmonize asiende kuperform. Anaelewa, baada ya kushindwa kwenda kuperform, inaonekana ndio hapo ikaanzia kwamba Diamond Platnumz pamoja na wasanii wake wakawa hawazichezi nyimbo zao kupitia radio ya Clouds FM. Lakini hapa Juma Lokole amejaribu kuongea pia katika nafasi nyingine tena kwamba hata ugomvi wa CLOUDS pamoja na Diamond Platnumz aliyesababisha ni Harmonize katika njia gani sasa, unaelewa, kwa sababu Diamond Platnumz alishazungumza namna ambavyo ugomvi huo uliweza kutokea. Lakini hapa pia Juma Lokole anajaribu kuonyesha katika upande wa pili ni kama vile ambavyo tumekuwa tukisikia upande huu wa Harmonize kwamba jumba bovu zima amemtupia Diamond Platnumz, na hapa Juma Lokole anajaribu kuonyesha kwamba Harmonize ndio sababu nzima ya WCB, yani Diamond Platnumz kuweza kugombana pamoja na CLOUDS. Ni jambo ambalo limekuwa likizungumziwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia limeweza kushika kasi kabisa kwa sababu tunaona hata mameneja wamekataa kusikia. Tulipata story moja ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwa ambapo nyimbo zilianza kupigwa pale CLOUDS, lakini mameneja wakakataza, wakasema kwamba hazitakiwi kupigwa kwa sababu hatujui sababu ya kwa nini nyimbo zetu zilishindwa kupigwa kipindi hicho na sasa hivi kwa nini mzipige. Kwa hiyo wakakataza tena hizo nyimbo zisiendelee kupigwa hapo. Na tunafahamu Diamond Platnumz na televisheni yake ya Wasafi, Wasafi TV, Wasafi Radio inafanya poa sana. Huenda hiyo pia inampa nguvu ya kuendelea kupambana. Na Diamond Platnumz alisema kwamba hategemei sana masuala ya redio na vitu kama hivyo. Aliwaambia wasanii wake hata wakiachia ngoma wasitegemee sana redio na television, wajaribu kutafuta njia mbadala kama kwenye social media kuweza kutafuta zaidi wafuasi ambao wataweza kuwafuatilia na kutazama nyimbo zao. Umeelewa bana? Sasa hili swala limemwangukia tena Harmonize, tofauti na vile ambavyo tulisikia kwa Diamond Platnumz kwamba chanzo kilikuwa ni nini, lakini hapa Juma Lokole anatuambia waziwazi kwamba chanzo alikuwa ni Harmonize. Of course tumeona jinsi ambavyo Harmonize yeye alizungumza ya kwake, lakini pia tunaona jinsi ambavyo kwa sasa upande wa pili sasa nao wanajaribu kujibu taratibu, ingawa CEO wa WCB Diamond Platnumz Hajazungumza chochote mpaka saa hii, ameendelea na michongo yake tu, ila tunajaribu kuunganisha matukio ya hapa na pale. Machawa wake wamejaribu kuongea huku na kule. Of course ni jina ambalo limekuwa popular sana, machawa machawa, umeelewa bana. Wasemaji wamekuwa wengi sana sasa hivi. So wasemaji ambao wanapatikana kwenye record label WCB ambao wamekuwa wakisimama mbele na kuikingia kifua WCB wamejaribu kuongea maneno ambayo huenda ni mazito sana, na kama umeona pia kwenye social media watu wengi wamejaribu kumuuliza hata Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz kuhusiana na sakata zima hili jinsi ambavyo linaendelea, labda ajaribu kutoa neno lolote kwa sababu yeye pia amehusika. Harmonize aliweza kumtaja na vitu kama hivyo, naye pia akajaribu kujibu katika upande wake, ingawa hakuzungumza chochote. So kwa sasa hivi kwenye headline imekuwa ni kama story kubwa sana. Kila mtu anapokutana na mtu ambaye anatoka kwenye record label WCB anajaribu kumuuliza kile ambacho alikisema Harmonize ikiwa ni cha ukweli, ingawa katika 100% tunaweza tukatoa 30 fulani hivi, kwa sababu upande wa pili nao pia hawajazungumza, ingawa kuna voice note ambayo ilivujishwa na Harmonize ambayo alikuwa anazungumza na Rayvanny, umeelewa, na Rayvanny akawa na complain sana kuhusiana na Harmonize kuondoka kwenye record label ya WCB, yani njia ambazo zilitumika yeye kuweza kuondoka pale kwenye record label WCB. Ni moja kati ya jambo ambalo lilikuwa sio zuri kwa upande wa Rayvanny, naye pia akawa upande wa Harmonize. So ni jambo ambalo walikuwa wanaliweka sawa, wanapiga story kama vijana na vitu kama hivyo. Na katika namna moja ama nyingine ikawa imetokea Harmonize akawa amerekodi na basi mambo yakawa hivyo na vile. Sasa tunajaribu kutafuta haya ambayo yamekuwa yakiendelea, ingawa tunaambiwa chanzo cha ugomvi wa Clouds pamoja na Diamond Platnumz chanzo ni Harmonize kikubwa kwa upande ambao ameuzungumza Juma Lokole. Basi kwa nini sisi tusibaki nayo hivyo mpaka pale ambapo Diamond Platnumz naye atazungumza la kwake, kwa sababu Diamond Platnumz alisema ana mengi sana akizungumza watu watashika midomo, yani ni kama vile Tanzania itasimama na kufahamu siri nyingi ambazo huenda tuzifahamu. Na Harmonize naye pia katika upande wake amesema ameongea robo tatu tu, hivyo ni robo ambavyo vitu ambavyo viliweza kumtokea kwenye maisha yake ya muziki kipindi hicho ambayo yuko WCB, na kipindi ambacho alikuwa anahangaikia sana mkataba wake kuvunjika na kuondoka pale kwenye record label hiyo, ingawa yeye kwa madai yake anadai kwamba hakutaka kabisa kuondoka pale kwenye record label hiyo, na alikuwa anatamani kuendelea kuwepo pale na kuweka mambo sawa, na ilikuwa kabisa sio nia yake kuondoka pale, ingawa mameneja lakini pia na Diamond Platnumz hawakutaka kabisa kumuona akiendelea kubaki pale. Tunatamani sana kupata upande wa pili, wao wana maoni gani, wao wana majibu gani, ili tuweze kubalance hiki kitu, ingawa baadhi ya wasemaji kama vile ambavyo nimekuambia Juma Lokole, Baba Levo wamezidi kuongea na kutoa tafsiri mbalimbali ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia endelea kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.